Wewe una ndoto? Kila kitu kuiga we, kila kitu kuiga. Ndio maana wazazi walijaribu kuwafundisha watoto wao, ndoa ndo zikafa. Nani hapa anambebaga mke wake? Simama mzee. Unambebaga? Unampeleka wapi?
Namchukua, nambeba, nampeleka bafuni kwenda kumwogesha. Na namrudisha ndani, nampaka mafuta, namvalisha nguo kuanzia moja mpaka ya mwisho.
Jamani, mmemsikia mzee anavyosema? Anamchukua mke wake, unambeba?
Nambeba.
Unambeba.
Yeah.
Akiwa na nguo. Kwa hiyo ukishamuogesha, unamrudisha ndani.
Yeah.
Unamvalisha.
Yeah.
Kwa hiyo
Mafuta.
Hadi mgongoni.
Mwili wote.
Okay. Na unambinya binya hivi labda?
La, namfanyia na massage. Yeah. Mimi nimeoa mwaka 97.
Kwa hiyo huu ni mwaka wa ngapi sasa?
Mwaka 28.
Mwaka wa 28.
Yeah.
Unamfanyia na massage nini vizuri kabisa.
Yeah. Vizuri kabisa.
Aya, nani hawezi anayafanya huyu? Kwa nini huyu hawezi?
Kwani anaumwa nini? Anaumwa?
Mzee anasema anaumwa nini hadi abebwe? Mimi nafikiri atakuwa hataki kwenda kuoga.
Hizo shughuli zake.
Kwa hiyo mzee huwezi kabisa kumbeba.
Akiumwa atabeba tu.
Kwa hiyo umeelewa? Mpaka afanyaje? Mpaka aumwe. Akiwa na shida. Na sio anabebwa anashikwa mkono, nielewe. Anapelekwa huko. Mwingine anambeba anaenda kufanyaje? Na yule sio mdogo, ni mtu mzima yule. Na miaka mingapi baba? Wewe wa kumbeba unampeleka bafuni. Mwili unaisha kwa mengi baba huo. Ehe.
55.
55?
Naam.
Safi. Kwa na 55. Kwa hiyo sio kusema kwamba ameanza leo. Kaanza kitambo michezo kubebana hiyo. Sema amina. Sasa najaribu kukuonesha kwamba ndoa hazifanyaje? Haziwezi kufanana. Kwa hiyo ukichukua mfumo wa ndoa ya baba yako ni ngumu. Kwa sababu kuna vitu wewe unavitaka kwa mtu wako na yeye kashafundwa huko sasa. Kwa hiyo ndio hiyo Pentagon Mwenyezi Mungu aliyoweka ndani yako. Kuna kitu chako humu ambacho hakifanyaje? Hakifanani na mtu mwingine yote. Hebu sema I was born to make a difference. Wewe umezaliwa baba. Umezaliwa kwenye hii dunia ufanye vitu tofauti. Umezaliwa kwenye hii dunia ufanye vitu tofauti. Leo nakwambia iko nguvu ya saba, I remember yesterday, ambayo inafanya kazi ndani yangu, na hii nguvu ipokee.
Napokea.
Sasa nini nakufundisha? Kuanzia leo sijifananishi na mtu.